Tayari tumefika katika uwanja wa Jamhuri hapa Morogoro, na kama ambavyo unaona tayari mashabiki wameshaanza kujitokeza kwa wingi na kila mmoja akiendelea na shughuli ambayo inamuhusu. Kuna wale ambao wanakata tiketi kwa ajili ya kwenda ndani kukaa mahala ambapo tiketi zao zinaruhusu kukaa hapo. Mashabiki wa Simba ni wengi na kubwa, kila mmoja akiwa na hali ya juu kabisa kuhakikisha anakwenda kuisupport timu yake na pointi tatu kuweza kupatikana kama ambavyo unaona. Unaona mzuka ni mkubwa sana. Ngoja nianze hapa. Dada, mambo?
Poa, mzima.
Mzima? Unaitwa nani?
Naitwa Maria John Matula.
Unatokea wapi?
Natokea tawi la Mtumbatu la Simba.
Hapa Morogoro.
Ndiyo.
Timu yako leo ambavyo unaiona, unaona ushindi utapatikana?
Kabisa.
Utapatikana?
Ndiyo.
Haya dadangu, haina shida. Dada, mambo?
Poa, safi.
Mzima? Unaitwa nani?
Naitwa Agnes.
Agnes.
Ndiyo.
Unatokea wapi wewe?
Natokea Gairo.
Gairo.
Ndiyo.
Sawa, kwa ambavyo umeiona timu yako, unafikiri leo ushindi utapatikana?
Yaani ushindi ni lazima.
Kwa nini? Kwa nini unasema hivi?
Naiamini timu yangu.
Unaiamini timu yako? Haya, sawa. Bwana bro, mambo vipi?
Aise safi, mambo vipi bwana?
Fresh, unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Chande, niko mji huu Morogoro.
Wewe mchezaji gani anakuvutia zaidi kwenye timu yetu?
Bwana, mimi kwa Simba kwa kifupi ni wote. Wote wako vizuri. Na hasa mechi tuliotoka kufuzu ya robo finali ile, wote wamekaa vizuri.
Amekaa poa.
Wote wako poa.
Na ulienjoy.
Nilienjoy vizuri sana.
Au sio?
Na ushindi leo nafikiri sio swala la kujadili.
Haina noma.
Au vipi mzee?
Poa. Bwana bro, unaitwa nani?
Naitwa Robert Chisoma.
Unatokea wapi Chisoma?
Gairo, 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 Gairo.
Gairo. Kwa ambavyo umeona Prisons na ambavyo umeona timu yako, unafikiri leo hii ushindi utapatikana?
Utapatikana mwingi.
Eh?
Mwingi.
Mwingi.
Mwingi sana, timu ninayo.
Kwa nini unasema hivi?
Timu ninayo.
Timu unayo?
Ninayo ndio.
Haina noma mwanangu.
Sawa sawa.
Poa bro, mambo vipi?
Fresh fresh kabisa hizi.
Poa, unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa David Rafael, natokea Mafiga, Morogoro hapa hapa.
Morogoro hapa hapa.
Morogoro hapa hapa kabisa.
Eh bwana, chama lako limetoka kumpa mtu 6, leo liko hapa nyumbani Jamhuri Morogoro.
Sita sita sita.
Nini ambacho unakiona?
Ushindi ni mkubwa, ushindi ni mwingi siku ya leo. Tutakutana na Prison wavunja kuni, tunapiga nyingi kabisa za kutosha hapa hapa.
Na mipango itakuwa mizuri kabisa.
Uhakika kabisa mzee Ipingwi, uhakika kabisa tutachukua ushindi. Simba nguvu moja.
Haina noma, haina noma, haina noma. Madam Joe, Madam Joe, Madam Noe njoo, njoo. Angalia mbele hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Ajili.
Angalia pale mbele. Unaitwa nani?
Naitwa Ajili.
Unatokea wapi?
Tokea Gairo.
Gairo.
Ndiyo.
Mchezaji gani wa Simba anakuvutia zaidi?
Mimi Chama.
Chama.
Ndiyo.
Angalia sasa kule madam, kwa nini anakuvutia?
Napenda sana pasi zake anavyocheza mpira na kutupatia si ushindi.
Ah, okay. Ukimwona labda siku unaweza kumwambia nini?
Tamwambia mingi sana ndipo nikimuona.
Haya. Mambo.
Poa, mambo.
Mbona umecheka?
Nimefurahi.
Umefurahi?
Eh.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Mama Lei, yani jina maarufu ni Mama Lei tu.
Mama Lei.
Eh, Mama Lei.
Ah, okay.
Eh.
Na wewe leo uwanjani mapema. Nini ambacho kimekuvutia kuja uwanjani mapema?
Yaani mimi navutiwa sana na Chama uwanjani.
Kweli?
Eh.
Wallahi.
Walai tena natamani kwamba yani kiwezekana yani nionane naye kabisa.
Ukiona nao utawaambia nini?
Yaani kionana naye namwambia kwamba nampenda. Unajua mtu anayempenda? Mechi ya juzi yenyewe nimemkabidhi mimi mwanangu ambaye anaitwa Lei. Nikamwambia kwamba Chama ikiwezekana, yani Lei, yani wewe tu wa kwako. Yani Lei mchukue tu, yani mchukue tu yani.
Ah, mchukue.
Awe wa kwako tu yani. Kabisa yani eh.
Na Chama akasemaje?
Hata Chama bado yani unajua hata kwenye posti nini, kwa hiyo mambo yakawa mengi yani.
Sawa, haina shida.
Eh.
Haya, hongera bwana.
Haya, asante sana.
Eh bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Sana inakuwaje bro?
Poa, unaitwa nani, unatokea wapi?
Ya, naitwa Fred bana, natokea hapa hapa Morogoro mwana.
Unatokea hapa Morogoro. Tuangalie mbele pale Fred.
Hapa Morogoro.
Eh bwana, kwa ambavyo umeiona timu yako inakupa mzuka kiasi gani kwamba leo ushindi unapatikana ndani?
I say vibe nilokuwa nao bro, sababu mpira nimeuona juzi leo tunacheza kimataifa, tumecheza mpira mmoja mkubwa sana. Unaona kwa hiyo na uhakika leo si chini ya goli 4 zinapungua, yani lazima wale washikaji.
Au sio?
Hawasumbui kivyovyote.
Haina noma mwanangu.
Haina noma.
Yes, hao ni baadhi ya mashabiki ambao wenyewe tayari wameshajitokeza hapa nje ya uwanja wa Jamhuri na kila mmoja akiwa na hali na morali ya juu kabisa akiamini timu yake inakwenda kupata pointi 3 katika mchezo huu wa leo, lakini wengine wakiamini ushindi ni mkubwa ambao utapatikana. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa nje ya uwanja wa Jamhuri Morogoro. Asante.